Kama kawaida ambavyo nimekuwa nikikuambia kuwa Irani wamesema mashambulizi yoyote ya Marekani hayataacha kujibiwa. Mashambulizi yoyote Marekani atakayofanya ndani ya Irani lazima IRGC watayajibu. Katika maeneo mengi walioyajibu, sasa bado tunarudi pale pale, Saudi Arabia imegongwa vibaya mno na Iran, makombora ya Iran. Na sasa hivi Irani anatumia sio tu drones, lakini anatumia makombora ambayo nimekuwa nikiyataja hapa, makombora ya Kheibar Shekan, kuna makombora ya Sejjil, kuna makombora ya Khorramshahr, kuna makombora ya Fatah. Yote haya Iran amekuwa akiyatumia katika kulipa kisasi ambacho sasa analipa kisasi cha mashambulizi yanayofanywa na Marekani. Na huku Saudi Arabia, Prince Sultan Air Base, hii ni kambi muhimu sana katika kambi mojawapo za US Commanding Center, hii CENTCOM iliyoko pale Saudi Arabia, sio mbali sana na mji wa Riyadh. Kwa hiyo hii na yenyewe kambi imepigwa vibaya mno na makombora. Usisahau hii ni kambi ambayo kwanza Iran wamesema, kwa mujibu wa taarifa kutoka Irani, wamesema wamepiga kituo cha rada kwenye hii kambi, lakini pia kumeonekana ndege hizi ambazo tunaita ni mid-air refueling Stratotanker ambayo ni KC 135. Ndege hii kazi yake ni kujaza mafuta kwenye ndege za kivita. Kwa hiyo ni ndege ambazo pia zilichangia pakubwa sana operesheni ya kuishambulia Iran kuishambulia Iran ile tarehe 28 mwezi huu, amini mwaka huu, mwezi wa pili mwaka huu 2026. Kwa hiyo ni ndege muhimu sana ambayo ni ndege ya kujaza mafuta. Sasa hizi ndege, hii Prince Sultan Air Base ndipo mahali ambapo zimekaa pale, yani pale ndio nyumbani kwao, tunaweza kusema hivyo. Sasa Saudi Arabia imepigwa, na Saudi Arabia inapigwa wakati ambapo Donald Trump ameidhinisha kifurushi cha dola bilioni 2 kwa ajili ya silaha zinazotakiwa ziende pale Saudi Arabia. Unajua hili ni jambo la ajabu kidogo. Yani Saudi Arabia ni mshirika wa Marekani, ingawa alikuwa anaonyesha kama hataki hivi vita viwepo pale, lakini kwenye vita pia kuna mambo ya kisiasa, ili uweze kulielewa, kuna mambo ya kisiasa pia. Kwa hiyo Saudi Arabia ni kama alionyesha kuwa yeye hakubaliani na vita hivi vinavyopiganwa, kwa sababu alijua kile kitakachoenda kuwatokea ama kitakachoenda kuwapata, kwa sababu Irani waliahidi kuwa iwapo nchi yoyote itamruhusu Marekani aidha atumie ardhi yake au atumie maji yake au atumie anga lake, sisi tutadili na hiyo nchi. Kwa hiyo wakajua hizi ni propaganda tu. Kwanza Marekani ni taifa kubwa, jeshi kubwa. Hawakujua kuwa Irani alishajipanga muda mrefu, kwa sababu Irani walichokiongea wanasema kuwa walisoma michezo ya Marekani muda usiopungua miaka 20. Kwa hiyo wakajua ni wapi tunaweza tukafanya au ni wapi tunaweza tukamgonga Marekani ili Marekani basi naye asikie maumivu ambayo anataka kutusababishia. Wamemstadi Marekani muda mrefu, ndio maana nakuambia Irani wanapigana mfumo unaojulikana kama asymmetric warfare. Maana hivi ni vita ambavyo wao wanapigana vita ambavyo wanajua kabisa hawawezi kusimama hivi na Marekani wapigane moja kwa moja, lakini watachokonoa chokonoa, ndo kama hivyo kupiga hizi kambi na masuala kama haya. Kwa hiyo Donald Trump ameidhinisha kifurushi cha dola bilioni 2 kwa ajili ya kwenda Saudi Arabia. Yaani hiki kifurushi ni silaha zinatakiwa zipelekwe Saudi Arabia, kwa sababu kumbuke Saudi Arabia mpaka sasa hivi bado ana mgogoro na Yemen, wale Wahuthi wa Yemen. Nafikiri nimelifafanusha jana kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea, maana ukumbuke ndege ya Iran haijawahi kutua pale Yemen kwa muda wa miaka 11. Ndio juzi hapa ikawa imetua kwenda kuwachukua viongozi hawa wa Wahuthi, na tunaambiwa kuwa hao Wahuthi Ni kundi la kinyang'au, lakini si kweli hata kidogo, ila tu watu wa magharibi watakuvalisha nguo ya ugaidi kisa tu wewe umekuwa tisho kwa maslahi ya watu wa magharibi. Sasa ukiangalia Marekani amewekeza sana pale Saudi Arabia, na hawa serikali inayotambuliwa iliyoko kusini mwa Yemen inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa ndio serikali ambayo pia inasaidiwa sana na Saudi Arabia. It means kuwa ni serikali ambayo inasaidiwa pia na Marekani, kwa sababu hiki kifurushi ambacho Donald Trump anakitoa au hiki kifurushi ambacho Donald Trump amekiidhinisha cha dola bilioni 2 kwa ajili ya Saudi Arabia kununua silaha. Na ukumbuke hizi fedha sio kuwa Saudi Arabia anapewa, no, ni silaha ndo zinanunuliwa ndani ya Marekani alafu zipelekwe Saudi Arabia. Maona, kwa sababu huko ya makombora na kwenye hicho kifurushi pia kuna rocket launchers, kuna pia ndege kwenye hicho kifurushi ambacho kinapelekwa upande wa Saudi Arabia. Kwa hiyo hii yote ni, mnakumbuka juzi Donald Trump aliwaambia Saudi Arabia tuko tayari kuwasaidia kupigana na Yemen. Yani akimaanisha wako tayari kumsaidia apigane Saudi Arabia na hawa Wahuthi. Ndio Donald Trump anatangaza kifurushi cha namna hii. Na hii yote kumbuka, wanaopigana huku ni Waarabu. Na ni mambo tu ya kuongea, tukae mezani tuyaongea tuyamalize. Lakini bado Marekani ndo anaendelea kuwachonganisha, anaendelea kupeleka silaha pale ili waendelee kuuana wao kwa wao. Na wasivyokuwa na akili ndivyo hivyo, kama wa Saudi Arabia ndio hivyo, tafanyaje sasa? Lakini raia wengi wa Saudi Arabia wanaonekana hawapendi hiki, ila ni swala la kisiasa. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Lakini raia wa pale Saudi Arabia jambo hili hawalipendi na hawalitaki. Na hii itakuonyesha kwenye hija huku Saudi Arabia unaambiwa watu walioenda wale mahujaji wa Irani walioenda kuhiji Saudi Arabia, maana kule ndo kuna maeneo mawili matakatifu ya kuhiji, iko Maka, iko Madina, iko pale. Lakini watu walioenda wa Irani walipokelewa tofauti kabisa na mataifa mengine. Yani hao mahujaji wa Irani walipokelewa na raia wa Saudi Arabia tofauti kabisa, yani walipewa ile heshima isiyokuwa ya kawaida, kwa maana kuwa kumbe hivi vita hata raia wenyewe wa Irani, amini wa Saudi Arabia hawataki, kwa sababu Irani unaona wao wanaendelea kushambulia pale. Okay, turudi hapa kwenye track sasa. Hiyo nilikuwa nakwambia tu by the way ili uweze kujua. Turudi hapa ni kuwa hapa imepigwa hii kambi ya Prince Sultan Air Base, ambako sasa kama nilivyokuambia huku ni nyumbani kwa hizi ndege za Marekani KC 135 Stratotanker. Kazi ya ndege hizi ni kujaza mafuta angani kwenye ndege zile za kijeshi, na ndizo ndege ambazo pia zilipelekea operation ya Marekani na Israeli kuweza kuwa successful ndani ya Tehran. Imepigwa hii kambi na makombora ya Iran. Na kama nilivyokuambia, ujue vita naona sasa wameamua ku exchange, yani Marekani na Irani kupeleka vita upande huu. Maana yake Marekani yeye anafadhili Saudi Arabia, alafu Irani wao wako wanawafadhili wale Wahuthi. Na pia Irani akatoa oda kwa Wahuthi kwa sababu ni washirika wake hao, katoa oda kwao kuwa nyinyi Irani huku Marekani akianza kupiga sana na kushambulia hii mitambo ya umeme huku ndani ya nini, ndani ya Irani, basi fungeni huo mlango wa Bab el Mandeb. Nimekuwa nikiliongea hili jana. Kwa vita vinaonekana vimehamia sasa upande huu. Kwa iko hivyo, lakini bado kumeendelea kushambuliana au mashambulizi yameendelea kati ya Marekani na Irani. Marekani naye ameendelea kushambulia ndani ya Irani akiharibu miundombinu ya Irani. Maana tunasema Marekani amepoteza mwelekeo, mikakati yake ya vita imefeli. Kwa hiyo afanyeje? Imebidi aanze tu kupiga popote anapojionea. Unajuaga mtu ambaye alikuwa na mkakati alafu ule mkakati umefeli. Kwa sababu mkakati wa Marekani ndani ya Irani ulikuwa ni nini? Inaeleweka. Mkakati wa Marekani ndani ya Irani ilikuwa ni kubadili utawala ule wa Irani, lakini imeshindikana. Utawala haujaanguka. Kwa sababu imeshindikana, Wacha tuanze kujipigia popote, kwa sababu ndivyo Marekani anavyopiganaga. Yani huwaga hajali, yani kama ni uhalifu wa kivita namba moja duniani ni Marekani. Nchi zote alizozivamia hakujali hizo sheria za Umoja wa Mataifa. Maadamu yeye ameingia pale atapiga, na ndivyo ndicho anachokifanya hata ndani ya Iran. Madaraja yamekosa nini? Miundombinu imekosa nini? Haya, amepiga mnara wa kuongozea meli hapa kwenye hii nini bandari ya huku bandari ya Abbas, ameushusha ule mnara kwa sababu gani? Umeona, hii ni amepoteza mwelekeo. Donald Trump amepoteza mwelekeo, na Israeli anaendelea kumwambia endelea kupigana, endelea kupigana, Iran iko karibu kuanguka, Iran iko karibu, lakini si kweli hata kidogo. Na tumeona wakati huo huo ndani ya Irani wamechora picha kubwa zinazoonyesha Trump akiwa kwenye jeneza. Wamechora picha, mabango wameyaweka. Na kwenye majengo mengine wameweka mabango familia nzima ya Donald Trump ikiwa kwenye majeneza, akiwa yeye, mkewe na watoto wake watano wakiwa kwenye majeneza. Wamechora hivi picha hizo ziko zinaonekana ndani ya Iran. Maona haya, na picha nyingine tena wamechora Trump na Benjamin Netanyahu wakiwa wanaogelea hivi kama kwenye bahari ya damu hivi, na wameandika maneno kuwa tunahitaji kisasi kwa hawa watu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo yote inaendelea kuwachanganya. Asanteni sana wana IBM Channel, nawashukuru.